Ninaitwa Cecil David Mwambe, ni mbunge wa jimbo la Ndanda. Nashukuru sana kwa swali lako. Tulifanya kampeni za uchaguzi mwaka 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi na nilishinda, nilipata ushindi wa jumla wa asilimia 89.
Sasa hivi kimefikia hatua gani?
Kituo cha afya Lukuledi kimeshakamilika kwa zaidi ya asilimia 95 na tumeshapatiwa watumishi wawili ambao wanatakiwa waanze kutoa huduma karibuni. Kwa hiyo naamini walikuwa wanaendelea sasa kukamilisha kumalizia ujenzi wa choo ambalo mara mwisho nimepita walikuwa wanafunika na kujenga lile banda kwa ajili ya kutumia pale, lakini pia tulikuwa tunasubiri vifaa tiba. Sasa nitawasiliana na DMO, lakini nataka niwahakikishie tu wananchi wa Chikukwe kwamba wa Lukuledi kwamba mwezi mmoja kutoka sasa naamini huduma zitaanza kutolewa kwenye zahanati yetu ya Lukuledi.
Gharimu kiasi gani ujenzi wa zahanati?
Ujenzi wa zahanati ya Lukuledi kwanza ilikuwa ni nguvu za wananchi na mfuko wa jimbo, na baadaye serikali kuu ilipatia shilingi milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha eneo la kuanzia kutolea huduma. Kwa mpaka sasa jengo letu lina thamani ya zaidi ya milioni 90 mara ya mwisho nilipokuja kufanya valuation, kwa maana ya vifaa vilivyokwenda pamoja na nguvu za wananchi pamoja na pesa ya serikali ilikuwa ni almost milioni 90. Lakini ili mpaka ujenzi wa ukamilike kabisa moja kwa moja na eneo lile liweze kutoa huduma inayostahili kwa kipindi chote, inatakiwa karibia shilingi milioni 300 ili kuweza kujenga pembeni jengo la kina mama kujifungulia, kuweza kujenga chumba cha maiti, lakini pamoja na jengo la upasuaji. Kwa hiyo tunahitaji kama milioni 300 ili iweze kutoa huduma. Isipokuwa kwa hatua ya sasa jengo hilo linafaa kwa kutolea huduma ya afya ya msingi, na huduma kubwa basi itakuja kutolewa kwenye hospitali ya wilaya.